Ni muda na wakati mwingine tukiwa tumetulia kabisa katika festival season hii, tukiwa tunasubiri kubadilisha mwaka, lakini kikubwa kwako wewe unaweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza katika michezo, yametokea kwa wanamichezo na kile ambacho wanamichezo wetu wa Tanzania wamekuwa wakitendea haki. Hesabu inaweza isiwe rasmi, lakini namba ya wachezaji wa kike wanaocheza soka la kulipwa nje ya Tanzania imezidi kuongezeka, na nitakurudisha nyuma miaka kadhaa iliyopita huko, wakati timu ya Sayari ikiondoka kwenda Sweden, wakiwa na Sharifa, wakina Switi, wakina Esther Chabruma na wengineo, waliweza kuweka rekodi hiyo, ingawa baadhi yao waliweza kurejea hapa nyumbani na wengine bado wanaendelea na maisha yao nchini Sweden na nchi nyingine za Scandinavia. Lakini miaka ya kati, kuondoka kwa Mwalala, kuondoka kwa Sofia Mwasikili, kurejea hapa nyumbani napo kulitia hamasa kubwa ya wachezaji wetu wa nyumbani kuweza kwenda nje. Na kuna wengine wametoka, lakini kutoka kwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Opah Clement, ulikuwa ni mlango mwingine na ni kama vile vimesema kwamba ilikuwa ni role model mpya katika soka la wanawake katika kuonyesha kwamba unaweza ukapambana na kwenda nje ya nchi. Na leo hii ninaye hapa mchezaji huyu ambaye kwa sasa anakipiga kule nchini China na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Opah, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Unajua cha kwanza ni yale yaliyotokea, lakini cha kwanza nikupe hongera, nimeona umepata award wiki iliyopita kuwa mwanamke ambaye anacheza soka na amefanikiwa katika msimu wa 23-24.
Asante sana.
Ina maana gani ile zawadi uliyopokea hapa?
Ina maana kubwa kwamba kuna watu wananifuatilia, kuna watu wanaangalia nini nafanya, kwa hiyo inanipa hamasa mimi kuendelea kupambana kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Safari yako haikuwa nyepesi Opah. Nasema mpaka tufike au hapa leo tumekaa tunaongea, tuko tunakutana katika viwanja kutaniana, shikamoo brother na nini na mambo kama hayo. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho wewe mwenyewe kama wewe ulianza nacho. Hiki ni motivation ya mzee, motivation ya kaka yako, au ni nini kilichokusukuma hasa na kusema mimi Opah nitajikita kwenye soka?
Kipindi niko mtoto sikusema kwamba lengo langu ni kuwa kucheza mpira, lakini familia yetu ni ya michezo. Ukiangalia baba amecheza mpira, mama amecheza netball, kaka zangu wamecheza, kwa hiyo ilikuwa ni familia ya mpira na mimi hapo hapo nimeingia kwenye mpira. Baadaye nimekuja kufika form 1, form ngapi ndo akili inakuja, sasa inabidi nicheze mpira.
Wow. Na ukiangalia wale ambao umetoka nao wakati huo, walikuwa wanaamini kwamba Opah ataenda na ataendelea kupush kufikia hapa ambapo leo umefikia.
Wengi walikuwa waamini, wengi sana walikuwa waamini kwamba nitafikia hapa nilipofikia. Walikuwa wanajua tu nacheza kama kujifurahisha, nacheza kawaida tu. Kwa sababu wengi walikuwa waamini kupitia mpira wa kike.
Na ilikuwaje? Ilikuwa rahisi vipi kwa Simba Queens kukupata?
Ilikuwa ni kazi kwa sababu Simba Queen wamenisajili kupitia imani ya Mwanahamisi. Kutokana Simba Queen wamenisajili hawajaniona popote, nilikuwa niko injury zaidi ya mwaka mzima. Mwanahamisi ndo aliwaaminisha ni mchezaji anajua, mnaweza mkasaini, na kweli niliitwa mazoezini, nikafanya mazoezi wakaona, ikabidi nisaini.
Nazungumzia Opah, kweli ulikuwa unatisha, lakini umeenda pale tayari una injury na unaiangalia Simba Queens ya wakati ule, inaleta mabadiliko, wako kina Mwanahamisi na wengineo pale. Nini ambacho ulikutana nacho kilichokuwa cha tofauti na competition ambayo ulikuta Simba Queens?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu nilikuta watu ambao wamenizidi kwa umri, wamenizidi experience, wamecheza timu ya taifa, wamecheza huku. Mimi timu ya taifa nilikuwa nimeitwa mara moja na penyewe nilienda tu bila kucheza nikarudi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa, lakini niliamini mimi naweza kufanya kitu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi kwa bidii na nikaweza.
Sasa tueleze Opah, kuna safari ndefu zaidi, lakini kubwa ni kwamba tunakuangalia huku ulipofikia, lakini naamini kipo chanzo ambacho kilikupelekea kwenda huku, na nadhani kwamba muonekano zaidi mlikuwa Simba Queens mlishiriki michuano ya klabu bingwa ile, mlicheza michuano fulani Morocco, sio?
Ndio.
Yeah, ilikuwa ni vipi? Na unajua mchezaji kama akionekana mawakala wanakuwa wengi sana, waliwezaje kukupata wewe?
Nakumbuka kipindi nimeenda kucheza Morocco, nilikuwa tayari nishaenda Uturuki, nimerudi Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema mashindano ya Morocco yaliniongezea tu uaminifu, watu waliona kabisa kwamba huyu alishaenda Uturuki amecheza.
Kwa hiyo hata tukimchukua tukimpeleka sehemu fulani inakuwa ana uzoefu fulani, lakini sio kwamba yale mashindano yalifanya ndo niwe mara ya kwanza kwenda nje, ila nilikuwa tayari nishaenda Uturuki na nikarudi Tanzania.
Okay. Lakini watu wangependezwa zaidi Opah kukusikia historia yako, kwa maana ya kwamba unajua kila mtu anamsikia Opah na wengi wameanza kuona ndio kama ilivyozungumzia kwa Simba Queens. Lakini nini iliteke, yani historia yako fupi kuja kuingia katika mpira
Simba Queen. Historia yangu kiufupi nilianza tu kucheza mpira nyumbani, shule za msingi, nimecheza cheza mashindano ya UMITASHUMTA, ingawa nilikuwa siendi popote, nimekuja nimecheza mashindano ya UMISETA. Nimeenda UMISETA ya kwanza kabisa. Nakumbuka nimeenda, Oscar Milambo aliniona. Akawaambia viongozi kwamba mchezaji huyu tunamhitaji aje Makongo asome. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, nilikuwa hiyo taarifa bado sijaipata, lakini baadaye tukaja kuna mashindano yale yalikuwa ni Copa Coca-Cola.
ya Copa ya.
Tumekuja tena Dar es Salaam. Oscar akaniambia tena niliwaambia walimu hivi na hivi tunamhitaji huyu aje kusoma Makongo na aje kucheza. Kwa hiyo Mbeya, hapo natokea Mbeya.
Wakati unatokea Mbeya, sio? Okay. Sangu au mishwele kutoka Sangu hiyo.
Sangu nilisoma.
Ehe.
Nimekaa pale nikaambia wazazi, walikuwa kidogo wazito ila baadaye wakakubali. Nimeenda Makongo pale, ndo pale amenilea Oscar mpaka form 4 nimemaliza.
Yeah.
Yeah.
Sasa nikuulize kitu kimoja, najua ndio mzee wako Sanga ni mtu wa mpira sana, anaonekana, yani anajulikana kile alichokifanya katika soka kwa mabingwa wa soka nchini, alivyoweza kupitia kwa mambo mbalimbali. Lakini nikuulize kwa, yani nasema tamaduni za kwetu, ile wanasema treatment ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume inakuwa tofauti. Najua ndio akina Duchu walikuwepo hapo na nini. Nafasi ulikuwa unapata sawa sawa na kaka zako ya kwenda kufanya mazoezi, au ulikuwa unatoroka vipi wewe kufanya mazoezi?
Mi familia yetu kama nilivyosema mpira walikuwa hawana hiyo sana, ila ugomvi ulikuwa tu ni ule muda wa shule mimi naenda kucheza, hapo ndo ugomvi. Lakini kunipa support wamenipa sana kaka zangu, walikuwa wananunulia viatu baba nini, yani nilikuwa sikatazwi kwenda mazoezini wala uwanjani.
Okay. Ulipofika katika soka hili la kiushindani sasa ambalo tunalizungumzia, ukiachana Mwanahamisi kukutambua, sijui alikuona wapi Mwanahamisi na kujua hiko. Alikutambulia wapi Mwanahamisi?
Aliniona kwa sababu nilicheza ligi Evergreen, timu Evergreen nilicheza ligi. Nimemaliza Evergreen nimeenda Kigoma, tulicheza Simba na Simba Queen na Kigoma Sisters tulicheza. Kwa hiyo aliniona pale, viongozi pia waliniona, ila ni walikuwa hawajaweka imani kwangu mimi hapo.
Kwa hiyo wenyewe wachezaji huwa mna jicho la kumuona mchezaji na kuweza kushawishi kwamba huyu anatufaa kwenye timu.
Inawezekana kwa sababu Mwanahamisi amecheza mpira muda mrefu, pia alikuwa ni kapteni, anaweza akawaambia viongozi, wao viongozi ndo wa mwisho na mwalimu ndo mtu wa mwisho kwamba ataangalia kweli ananifaa. Hivyo kwa hiyo yeye alitumia ushawishi wake kama kapteni nadhani. Kwa viongozi walivyoona na mwalimu akaona kwa nafasi hii huyu atatufaa, nadhani ikawa rahisi.
Safari yako ya kwanza Uturuki ilikuwaje Opah? Unasema kwamba unaenda kucheza professional na historia zinajionyesha wana wachezaji wengi. Kuna wengine huwa hawapendi kuongea, lakini historia kubwa zinakuwa kwa wanamichezo, mkataba wa kwanza lazima uibiwe sana, wakati mwingine unaweza ukakutana na disappointment kwenye timu unayokwenda na vitu kama hivyo. Lakini Opah kama Opah kusafiri mwenyewe kwenda katika professional, yani kule Uturuki, ilikuwa vipi?
Cha kwanza naweza nikasema ni kushukuru mwenyewe kwa sababu wewe ndo ulifanya mimi nipate njia ya kwenda nje, ndo ulinisaidia mimi kwenda Uturuki, nashukuru kwa hilo.
Mungu ni mwema.
Safari ya kule ndo ilinifungulia njia mimi mpaka niwe hapa. Nilienda kwenye timu, haikuwa nafasi nzuri sana, ila nilienda kupambania, timu ilikuwa inakaribia nafasi za chini kushuka, lakini tulipambania mpaka timu ikafanya vizuri mechi zile. Na mambo ya kudhulumiwa hayo yanatokea yapo yapo, ila sio kihivyo, lakini walinipokea vizuri, walinipa treatment nzuri, malazi, makazi.
Yanatokea. Yeah.
Yeah.
Na kama hapa tunaongea, najua wewe ni role model na role model nitakwambia mashabiki wengi wanajua. Yani ukiingia kwenye Instagram page yako una vitu vingi, na najua kuna vitu ambavyo umevifanya pale ulivyoikamata pesa yako, hivyo tutavizungumzia hapo baadaye. Lakini uliweza kupata ustamilivu wa namna gani? Unajua wachezaji wengi huwa wanakata tamaa, na wewe unafahamu wachezaji huwa wanaongea sana kwamba bwana, mimi nalipwa hela kubwa, mimi nalipwa wapi? Huko nje, huko Uturuki watu wanaongea lugha tofauti. Yaani nini kilikufanya upate uvumilivu wa kusubiri yote hayo kabla hujapata matunda haya ambayo unayo?
Niliamini Uvumilivu ndo kila kitu, kwa sababu unaenda nchi ya watu, mpaka umetoka nchini kwako umeenda nchi ya watu ni umeenda kutafuta. Kwa hiyo uvumilivu, kutoweka mambo mengi kama nyumbani, fanya kazi yako, mazoezi, rudi nyumbani, tulia, yani uvumilivu huo ndo ulionisaidia nadhani.
Na baada ya performance yako ya Uturuki, ofa zilianza kumiminika kwa namna gani?
Ofa zilimiminika nyingi kwa sababu nilipata timu baadhi nyingi ni kwa sababu za kule kule Uturuki. Nilipata timu kule na ndo nilioenda ile Besiktas. Na timu zingine nchi baadhi, kwa sababu wanaamini mtu akishatoka Afrika akienda kucheza ligi fulani nje, wao wanaamini huyu mtu ndo huyu wa kumsajili. Lakini mtu ukiwa tayari upo nchini kwako unacheza ligi ya hapo kidogo wanakuwa wana wasiwasi na wewe. Kwa hiyo nilivyoenda Uturuki nilipata timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinataka niende.
Na umezungumzia uwepo na kuangalia jinsi ambavyo umepata timu, lakini wenzetu wanafanya vipi? Yaani kwa maana ya kwamba mawakala au scouts wa kwao wanafanya vipi kuweza kumtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na ubora au na mahitaji ya sehemu ambayo anatakiwa?
Mimi nilichoona kwa wenzetu sana wana maagent. Mchezaji kama mchezaji huwezi push kwenye timu ukamwambia mimi naweza ukawatumia clip, hamna. Ndio maana wanatumia maagent, wanatumia kampuni. Kwa hiyo unakuta agent anaenda kwenye timu anaongea nao, wanajua huyu mchezaji ana agent, na timu za nje zinaheshimu sana agent. Kwa hiyo agent akiwapelekea mtu fulani na wao wakilizika naye wanamchukua.
Sasa kwa kweli ilikuwa ni rahisi vipi kwa kubali Kit Jersey, moja ya agents kubwa sana kwa upande wa wanawake? Kit Jersey ukiwaangalia unagundua kabisa kwamba wamekuwa wakifanya kazi na wachezaji wakubwa mno. Nimeangalia profile, ukiangalia kwenye website yao, ukiangalia kwenye Instagram page, walikupata vipi na wewe ulitulia na kukubaliana nao kwa njia gani? Ulikubali wewe mwenyewe, ulipata ushauri kwa mzee au ulipata ushauri namna gani?
Alianza kunitafuta muhusika wa pale ambaye ndo kama msimamizi wangu mkubwa kabla haijaenda kwenye kampuni, maana ile ni kampuni. Alinitafuta, tukaongea, akanielewa kwa sababu nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu agent, sijui kwamba mtu anakusimamia inakuwaje. Alinielekeza vitu ambavyo sikuelewa, nikaenda kumwambia kakaangu, aliongea naye, akatuma mikataba, ikapelekwa kwa wanasheria, wakasema hii ni sawa, ipo hivi na hivi. Kwa hiyo ndo hapo tukasaini naye mkataba.
Safi kabisa. Mikataba na sheria. Lakini pia unajua wakati mwingine ukiangalia katika, tunazungumzia michezo hapa Tanzania, especially michezo ambayo ni ya timu. Kuna nyakati kunakuwa kuna ugumu sana Opah, na ugumu ambao unatokana labda wakati mwingine timu inakuhitaji sana, kukurelease inakuwa ni kazi kubwa sana, yani kukuachia uende kwa sababu ya mahitaji aliyokuwa nayo. Hili nalo unalionaje na unadhani kwa kiasi gani linazuia wachezaji kwenda kupata nafasi katika muda stahiki wanapohitajika?
Hiyo inatokea muda mwingine ni inamlostisha mchezaji pia. Lakini kwa muda mwingine huwezi laumu timu kwa sababu timu nayo ilikusajili na malengo yake pia, iliamini wewe utawasaidia. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuondoka mpaka waje kutafuta mbadala ni kazi. Kwa hiyo hiyo ipo 50-50 kwa wote. Mchezaji anapata hasara, pia timu inapata hasara. Lakini kwa wachezaji wa kike sijaona sana, naona wengine wakipata timu huwa wanaachiliwa, lakini yani ipo hivyo, ipo nusu nusu. Kwa mchezaji pia unapata hasara, unaweza kukuta ndio umepata nafasi ya kwenda nje, timu imekukatalia, timu na yenyewe ikiangalia imekusajili wanataka uwasaidie, huwezi ondoka hivi hivi, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Ushawishi wako Opah, unajua kwamba umechangia kwa kiasi gani wa wachezaji wengi sasa kutaka kwenda nje ya nchi?
Nadhani watu wakiona vitu ambavyo tunafanya nje, tunapambana, labda tunafanya vizuri, labda kuna kitu wanaona kimebadilika kutoka kwa Opah kutoka zamani mpaka sasa, nadhani watu wengi wanashawishika.
Na ukija kwenda katika eneo sasa hili, najua hapo utafunguka tu kwa kiasi kikubwa tu kuweza kuniambia. Unajua kucheza timu ya taifa kwa mara ya kwanza ni kitu kikubwa, lakini kumaintain timu ya taifa mpaka kwenda kuvaa armband ile kama captain ni jambo lingine. Opah, safari yako ya national team ya Tanzania na mpaka wewe kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania ilikuwaje?
Safari yangu ya national team niliitwa mara ya kwanza, nimesahau, ilikuwa ni 2019 nadhani. Tulikuwa kuna mechi ya under 20 tunaenda kucheza na Nigeria, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa niliitwa, nikaicheza national team. Ikatokea baadaye sikuitwa, nikaja nikaitwa tena, nikacheza, akaja Mwalimu Shime akawa ananiita.
Ananiita, kuna muda kipindi kile ananiita kulikuwa bado kuna watu tayari ambao wakina Mwalala wanacheza, wakubwa wamenizidi, wako pale, experience kubwa. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naitwa, nakaa nje, naangalia, nacheza, lakini mwalimu alikuwa ananiambia kuna kitu unacho utafanikiwa, kuna kitu unacho, yani kuna kitu unacho. Kwa hiyo naweza nikasema Mwalimu Shime pia kanitengeneza sana mpaka mimi kufika hapa kwenye national team, kwa sababu yeye ndo vitu vingi ambavyo alikuwa anani inspire, ananishauri, ananifundisha hivyo. Yaani kuna nyakati ngumu zingine nilikuwa napitia national team, kwa hiyo ananiambia bado mdogo, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo yani hivyo.
Wow. Hamna wakati ambao ulikata tamaa kabisa?
National team kuna wakati mtu unaanza kusema bora nisiitwe, bora nisicheze. Hiyo inatokea. Kuna muda unaweza ukakaa ucheze, unaweza kuta ukapewa nafasi ukafanya vibaya, kuna hivyo. Yaani kuna nyakati zinatokea mpaka unajihisi yani kuna muda usipewe nafasi usicheze. Kumbuka kama kuna mashindano fulani tuliendaga South, mechi 5 sina goli hata moja, sicheka mpaka beki anaenda anashinda. Tunamaliza mashindano sijafunga mechi hata moja. Lakini mwalimu alikuwa ananiita, anakaa, ananiambia hivi hivi, ananiambia. Kwa hiyo kidogo mwalimu akiniambia akili inarudi mchezoni, lakini kiukweli nilikuwa
Lakini ulikuja kuhisi ni nini kilikuwa kinakutatiza au kuna nyakati gani huwa zinawakuta nyinyi washambuliaji mpaka mnakuwa na wakati mbaya?
naona tu inatokea kwa sababu huwezi sema ulikuwa unafikiria vitu, yani inatokea tu. Na ubaya kwa mshambuliaji, ikitokea hujafunga mechi ya kwanza watu wanaanza kuvumilia, ya pili, ya tatu hapo wanaanza mshambuliaji gani, yani ile unaweza kuta yale maneno yanaweza kawa yanakuchanganya hata kidogo, na mwenyewe ukikaa ndani una sifungi hivi hivi, mambo yanakuwa mengi kichwani, unakuta unapoteza ile focus.
Nini njia ambayo iliwafanya nyinyi kama Simba Queens kuweza kutawala soka la wanawake wakati kabla hujaondoka hapa?
Kwa sababu mimi ninachoamini Simba Queen waliwekeza sana kwa wanawake, ilikuwa tofauti na timu zingine. Mpaka sasa hivi bado wanaonyesha wanawekeza, walikuwa wanasajili wachezaji wazuri kutoka nje, kutoka Tanzania, ndio kitu ambacho kilifanya Simba Queen watawale muda wote na hisi mimi.
Competition ya namba ilikuwa vipi kwa Simba Queens mazoezini?
Ilikuwa ni kubwa kwa sababu unakuta wachezaji ni wengi, wa nje ni wengi wazuri, wa ndani ni wengi wazuri. Kwa hiyo lazima mtu ufanye kitu cha ziada ili upate nafasi ya kucheza.
Kulikuwa kuna mchezaji wa nje anayekutishia nafasi yako katika muda wako kabla hujaondoka, alikuwa anakupa mawazo?
Hapana, wengi wao walikuwepo kwa sababu unakuta masteka mpo 8. Unakuta wote mnacheza namba 1. Kwa hiyo ni wewe kufanya kitu cha ziada ili umshawishi mwalimu aseme huyu kamzidi mtu kidogo ila upate nafasi.
Kwa nini hapo umekuwa ukifanya mazoezi sana na wachezaji wa kiume na unafanya mazoezi, nikikuangalia footage zako nyingi naweza nikakukuta mara uko na kina Simon, uko na Duchu, uko na nani, yani umekuwa ukifanya na wachezaji ambao unaona kabisa kwenye peak. Yaani nikisema kwamba of course tunatofautiana maumbile ya wanawake na wanaume, lakini unakuwa una compete na wao wachezaji.
Naamini kwa sababu wale ni wachezaji wa kiume ni wa kiume tofauti na wa kike, pia wale wana kitu cha ziada tofauti na sisi wanawake. Kwa hiyo ukifanya na wale kuna kitu utaingiza kikubwa tofauti na ukifanya na wenzio.
Nani anapumzi sana? Nani ambao ukifanya naye unakubali kwamba hapa huwa mateso nayapata, hamna huruma?
Hamna, mimi naona wote ila kipande, ukifanya na kipande msupa lazima uone.
Sumba afanya sana mazoezi
Anafanya mazoezi, anapenda mazoezi. Kwa hiyo na mimi napenda mtu wa vile, kwa hiyo mara nyingi napenda kufanya mazoezi.
bichi zaidi au mazoezi ya gym sana?
Hamna, kunakuwa na ratiba ya bichi, ya gym, ya uwanjani, kote kunakuwa na ratiba hiyo.
Ni kwamba mjamfahamu vilivyo Opah. Opah ukimwangalia unaweza usiamini kwamba ndio yeye ambaye tupo naye hapa. Opah ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaishi maisha ya tofauti, maisha ya kumcha Mungu. Unaweza ukakuta mavazi yake mengi, t-shirt zake ni za kumtukuza Mungu, lakini akiposti lazima utakuta kuna wimbo wa kumtukuza Mungu. Je, Opah ana ndoto ya kumiliki kanisa, kuwa mmiliki wa kwaya? Hayo tutayajua baada ya kurejea hapa katika tukitoka katika matangazo. Fresh, umekaa?
Tumerejea na kama ndio kwanza una tune kwenye TV yako, basi ujue kwamba tupo ndani ya Wednesday Live na nipo na mchezaji na nahodha wa timu ya soka ya Tanzania Opah Clement, ambaye yeye leo hii tunafunguka naye kuhusu mengi ambayo naamini atakuwa na faida pia kwa wale wazazi wenye watoto wa kike ambao wana ndoto ya kwenda kucheza katika professional level. Opah, wakati nafunga hapa kuna kitu tunazungumza, watu wanaweza kufikiri utani, na uzuri nimekuwa na ukaribu huo wa kuweza kukufuatilia na kuangalia nini inakwenda. Hofu ya Mungu ambayo unayo wewe ni wewe tu au ilianza katika makuzi yako na malezi nyumbani? Maana yake au pishi siku either iwe status au nini, lazima utaweka mistari ambayo ipo katika Biblia, utamtukuza Mungu, utamtukuza Yesu Kristo na kwa zaidi katika hilo. Hii inatokana na nini kwako wewe, utashi wako au ni wa familia?
Kwa sasa hivi naweza nikasema ni utashi wangu, ila mimi nimekulia kwenye familia hiyo ya dini, kanisani, mimi kanisa, yani kila Jumapili chochote kinavunjika, kama kuna ratiba yoyote lazima mtu uende kanisani. Toka makuzi yangu huko Mbeya nimeimba kwaya, nimeimba Sunday school zote hizi.
Umeimba?
Labda sasa hivi tu nilivyokuja Dando ya kwaya nini hamna, ila kanisani naenda.
Yeah.
Kwa sababu tunafanya vyote lakini kuna Mwenyezi Mungu, kwa kila kitu lazima.
Nimekuona na Max Nzengeli. Lakini Max waga kila wakati namuona akiwa anaenda kwa Pastor Oi, yeah.
Tony.
Na wewe huko huko, na Max ni mtu wa namna gani katika kumcha Mungu? Manake mara nyingi huwa unamuona kwamba akosekani, kila anapopata muda kama ana mazoezi basi atakwenda kwa pastor.
Siwezi msemea sana kwa sababu simjui undani wake kisana. Mimi tunakutana kanisani na ndo ambako tunafahamiana sana hapo kule kwa Pastor Tony, na namuona ni mtu mcha Mungu, anasali sana. Kwa hiyo vingine siwezi jua kuhusu yeye background yake au nini.
Sasa wewe unafanya nini ukiwa nje ya hapa? Umeenda katika nchi tofauti tofauti ambazo of course makanisa yapo, lakini ndio hivyo mpaka utafute kwa muda mrefu sana. Huwa una spend muda gani sasa na Biblia yako na kumtukuza?
Kwa bahati mbaya nchi zote nilizoenda sijaona kanisa.
Ndio.
Mara nyingi kama Jumapili naweza nikasali kupitia simu. Ibada zinakuwa ziko live, hata bila simu ninatembeaga na Bible yangu, naweza nikasoma Bible nikaomba
Na umemtukuza Mungu katika, umeyaona maajabu ya Mungu katika maisha yako mpaka hapo ulipo.
kabisa. Kabisa, yani mimi mpaka nipo hapa Mwenyezi Mungu anasaidia sana.
Yeah. Sasa turejee katika topic yetu. Opah, ni wengi ambao wanapata kipato kikubwa lakini baadaye kinakwenda kinapotea. Niliona kipato ambacho ulikipata mwanzoni nikaona umefungua Opah, nafikiri ni cafe ya juice na nini. Nini kilikuingia katika wazo hilo kuona kwamba hiki kitafaa kuwa eneo mojawapo la mimi kuanza kuendelea katika maendeleo mengine, lakini pia vipi bado unaendelea na juice hiyo? Na leo tuko katika platform hapa, inapatikana vipi? Inaweza ikaenda wapi? Yaani ukihitaji Opah juice inafika vipi?
Kwanza kuingia kwenye biashara ni kutokana msimu wa kwanza nimecheza Simba, nimechukua hela usajili, nimechukua sijui mishahara nini, lakini ligi ikisimama tu miezi ile yote ambayo ligi imesimama unakuta unakaa nyumbani hauelewi, huna hata mia, uingie huku ufanye hichi unakuwa hauna. Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba ile hela ni hela ambayo unaipata ukiwa kazini. Baada ya hapo utaifanyia nini? Hela inaisha. Kwa hiyo lazima iwe na kitu cha mzunguko ambacho kinatakiwa. Nilikuwa na sijui biashara ya kufanya. Mimi kwa haraka haraka niliona watu wengi wamefungua maduka ya michezo nini, nikamshirikisha kakaangu, lakini kakaangu akasema kuna kitu cha utofauti unaweza ukafanya, nitakwambia. Amekaa, baadaye akaniambia unaweza ukafungua sehemu kama sio ya chakula basi ni ya juice burger, ukawa na bites, ndo pale ambako pamekuwepo.
Ulikuwa uliamini katika hicho? Ulionaje biashara? Maana kuna wakati mwingine watu wanachanganyikiwa.
Sikuamini kupitia hicho, ila ni kwa sababu kakangu ni mfanyabiashara, nikaamini ameona kitu atafanya, na kweli nimefungua. Lakini tangu nifungue unakuta siku zote wewe huoni kitu, yani unapata Lakini kaka akawa ananiambia hii ndio biashara zilivyo, ukisimama umesimama. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kweli mpaka sasa hivi biashara imesimama. Inaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri.
Iko wapi hiyo sehemu yako na inafunguliwa muda gani kwa wakati gani?
Ipo Sinza Mall. Ipo Sinza Mall kuanzia saa 2 asubuhi tunafungua siku zote Jumatatu mpaka Jumapili panakuwa pako wazi.
Na wewe unapitaga muda gani kuhakikisha ukiwa off season?
Mimi mara nyingi mchana kuanzia saa 7 mpaka saa 3 hivi naondoka. Nikitoka mazoezi ya asubuhi yale. Kama labda siku nikiwa na mazoezi jioni, nikitoka mpaka mazoezi ya jioni ndo naenda pale.
Okay. Katika kaka zako unaonekana kuwa close sana na Duchu. Ni kweli? Kameta.
Sio sana kihivyo ila tupo close kutokana sasa hivi mimi nipo nje yuko hivi.
Mko close sana.
Hata nikiwa Tanzania tulikuwa tuko close ila sio sana kihivyo kwa sababu
Nani ambao uko naye close sana katika kaka zako?
mimi nipo close na mdogo wangu.
Mdogo wako.
Wa mwisho ambaye tunafuatana naye. Si kwa sababu tumefuatana popote nilipo yupo, labda awe tu mimi na mishe zangu labda kidogo, lakini muda mwingi unatukuta pamoja.
Unahisi kwa nini mnapatana sana na mdogo wako?
Nadhani kwa sababu tumefuatana.
Sasa Opah, hebu niambie bwana, kuna tunaangalia safari hapa ya wanawake katika mpira. Kuna academy nyingi sana zinafunguliwa, nyingine zinakufa. Nini kinaweza kutupeleka zaidi hapa? Kwa sababu timu za wanawake zinafanya vizuri tunapokuja kwenye national level nafanya vizuri, lakini ukija kuangalia kwenye michuano ya vilabu, nafikiri ni mwaka wa pili hapa sasa, au kama sio wa tatu, timu zetu zinaenda kwenye mashindano na hazifaulu kwenda katika michuano ile kwa makundi katika eneo hilo. Nini ambacho kinapaswa kifanyike? Umepitia huko au kwa cha nyongeza kwa kile kizuri ambacho kinafanyika sasa hivi,
Mimi nadhani uwekezaji uzidishwe. Wachezaji wawe na mazingira mazuri, sio timu moja tu kama ambavyo watu wanakalili Simba, Yanga, timu zingine zinakuwa hazipo. Kwa hiyo kuwe na uwekezaji mzuri ambao utafanya mchezaji anacheza kwa comfortable, kila timu inakuwa iko vizuri, inasajili wachezaji wazuri hivyo. Wadhamini yani waongezeke kwenye timu za wanawake, kwenye ligi ya wanawake.
Unaona hiko na kila nini. Na kwenye soka ya hawa under 17 15, na kuna wengine naona nikuuliza wewe uliotoka nao umeseta wapi, nadhani katika 100% inawezekana 10% ndio mnaoendelea kucheza, wengine wote wamepotea.
Ni kweli wengi siwaoni.
Yeah. Sasa mfumo gani wa kuweza kuwaweka hao?
Mimi naona kama hivyo uwekezaji kwenye ligi na ligi ziongezeke, kuwe na ligi official hizi labda kama itawezekana daraja ya kwanza, la pili, hata watu wale wadogo wanacheza. Yani ligi iwe official, ni ligi ambayo inachezwa inafuatiliwa kama ligi pro, ambayo kama wenzetu, kwa sababu wenzetu unaweza kukuta ligi daraja ya pili ni ligi kubwa sana. Mtu anaweza asisajili timu kubwa akaenda ligi daraja ya pili akacheza, lakini kwa wanawake huku kwetu ni bado kidogo ligi kuu ndo.
Sasa kwa upande wa wazazi tukiangalia kwa Fountain Gate wamekuwa of course academy pale haipo, lakini wapo watoto wa kike. Lakini ukija kuangalia katika ile ambayo unazungumzia Opah, wewe ni mmoja katika hao 100 ambao wazazi wanaelewa. Kumekuwa na ugumu gani hasa kwa wazazi kuona hii nafasi na wewe kutumia nafasi yako, unaweza kuwaambia wazazi nini ambacho umefaidika au ambacho kimeweza kuwafaidisha tofauti na kile ambacho wazazi wamekiwekea fikra kwamba mtoto wa kike akienda kucheza mpira wa miguu hata kuna kitu chochote.
Wazazi wanachotakiwa wajue kwamba mpira ni ajira kama ajira nyingine, kwa sababu mtu anaweza akasoma akafaulu akapata vyeti vyake, lakini bado akawa yuko nyumbani. Lakini kama mtoto pia ana kipaji, kama anataka asome, amwache asome, lakini amwache acheze mpira, kwa sababu wazazi wengi wanaamini mpira wa kike hauna kitu chochote. Mpira ni ajira na yani ni ajira kama ajira nyingine inayoingizia watu hela. Kwa hiyo wazazi wawaachie watoto wa kike wacheze mpira, wawape uhuru.
Huko kwenye professional level vipi watoto wa kike na wale ambao wanaletwa kufanya mazoezi? Kwa mfano tuzungumzie Uturuki kabla ya kuja China huko ambapo tutapazungumzia. Kwa Uturuki wanachukulia vipi? Najua ni nchi ambayo pia pamoja na mengine ni nchi ambayo ina sheria za Kiislamu, na unakuwa wakati mwingine unafikiria kwamba wanakuwaje wanacheza mpira katika level namna hii. Sasa kwako wewe kile ambacho ulijifunza kule kwa wenzetu, na tunaona wanapokuja kwenye national team level wanapokuwa
Wenzetu wanaandaa watu toka wako watoto, kunakuwa na academy, kunakuwa na vituo mbalimbali ambavyo mzazi mwenyewe ndo anampeleka mtoto kwenye kituo kwamba mwanangu leo mazoezi ni saa 7, mzazi anamchukua mtoto wake anampeleka, mazoezi yameisha, anarudi naye nyumbani. Kwa hiyo Ndio mwamko huo mkubwa, yani mzazi mwenyewe ndo anamchukua mtoto anampeleka, anamlisha, na hizi academy vituo ni vingi sana.
Na kwa upande huu sasa China, mimi nizungumzie China. Nikiangalia katika soko la wanawake, ukiangalia Marekani, ukiangalia Canada, Norway huko, Scandinavia, Denmark, wapi Sweden, najua level ya soka jinsi ilivyo. Walikuona vipi Opah? Nini ambacho kilikuja akasema kwamba uende? Na najua umeenda timu ambayo ulienda ilikuwa iko chini na umefika katika mechi ambazo nazikumbuka mimi, mechi tatu tayari ushatupia goli 3 katika timu yako. Kwanza ni nini ambacho kilikupa msukumo na kusema wacha niende huku napo kwenda kucheza?
Cha kwanza ligi ya China ni ligi ambayo inafuatiliwa sana tofauti na watu wanavyojua. Ni kutokana na nchi yetu sisi tunapenda mtu akiona kitu Instagram ndo anajua hii ligi inafuatiliwa. Lakini China wao hawatumii Instagram, hawatumii WhatsApp. Kwa hiyo wao wanaposti mitandao yao, website zao, ndo maana kwa hiyo watu hawajui.
Na walivyo wengi sasa.
Ligi ya China imewekezwa sana na nilikuwa nafuatilia kipindi kile anacheza Barbra Banda. Na kuhusu timu, niliona timu ipo nafasi gani na agent aliniambia kuna timu ipo nafasi fulani inahitaji striker na ilikupoint wewe kwamba ukawasaidie watoke ile nafasi waende juu kwa sababu wana shida na striker. Nikafikiria pia, nikaangalia hela pia waliweka nzuri.
Hapo sasa, hapo Mnyakyusa alikuwa unanificha eh?
Kwa unaangalia hapo sasa wewe mwenyewe maslahi yako, unaona maslahi ni mazuri. Afu ligi ile sio kwamba ni ligi mbaya, ni ligi kubwa, ni nzuri. Nikaona sio mbaya kwenda. Na nilikuta iko mzunguko wa pili, na mzunguko wa pili walikuwa tayari kuna mechi washacheza.
Okay. Na ni hela tu au pia uliangalia kwamba pia katika upande mwingine China kuna biashara nyingi sana, kwamba unaweza ukatanua mtaji wako wa biashara kupitia wewe uwepo wako pale?
Hapana, hiyo sikuangalia sana, ila niliangalia kwa upande mwingine ligi ya China ni ligi ambayo inaheshimika kwa hizi nchi zingine. Ukiwaambia mchezaji ametoka kucheza ligi ya China na inafuatiliwa na watu wengi, yani hizi timu za Spain, sijui Marekani, wapi, nchi nyingi zinafuatilia ligi ya China. Kwa hiyo niliangalia huo pia ni opportunity ambayo hata nikitaka kwenda sehemu fulani ukiambiwa nimetoka ligi ya China inakuwa ni rahisi.
Kwa kuwa unamwangalia Banda alipoanzia.
Nimemwangalia sana, kaanzia China kacheza, wako wengi. Kuna wengine wako kwenye agenti yangu, yule Msauzi ameenda Mexico, yani wako wengi wamecheza kule.
Okay. Lakini nikuulize kabla sijakaa hapo kwenye hilo la China. Uturuki ulisaidia timu ambayo ilikuwa na matatizo na ukawa ndio mfungaji. Nadhani mechi 10 goli 12 kama sikosei za msimu ule wa kwanza. Ulienda kwenye timu ya namna hiyo hiyo. Ina maana wakala au maagent wamekuona kwamba Opah ni mwokozi wa timu ambazo zinakuwa katika kimbembe.
Hapana, ni kwa sababu mara ya kwanza nilienda timu ya hivyo, ila mara ya pili sikuenda timu ya hivyo, nilienda Besiktas, ni timu kubwa, imecheza vizuri tu.
Yeah.
Kwa hiyo ligi imeisha, wakaniambia kabisa kwamba agent ndo aliniambia kuna timu hii, nilikuwa ni mimi nikubali au nikatae, ndo maana analeta mkataba, analeta kila kitu, ananiambia Opah, kuna timu 1 2 3. Vitu vyao ni hivyo, mkataba ni huo. Kwa hiyo mimi ndo inabidi niambie bwana nitaenda. Nikimwambia siendi, yeye ataangalia upande mwingine. Kwa hiyo mimi ndo nilikubali, sio kwamba wao ndo wakasema hivyo. Mimi ndo niliangalia, nikaona, nikafikiria, nikaona kutanifaa kwenda kwa.
Kwa kuwa maono yako yamemwangalia Banda na wachezaji wengine ambao wako katika wakala ambaye anakumiliki hivi sasa, Opah, tuna kutegemea kuendelea kukuona au baadaye una fikra iwapo ndivyo kwenda sehemu yoyote ukitoka hapo China?
China sio sehemu kwamba nimefika, ni sehemu ambayo nimeenda kutafuta njia ya kwenda sehemu kwenye ligi kubwa. Kwa hiyo nilichagua China pia kwa sababu ni ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Nimecheza hizo mechi 9 mpaka hapa, mpaka sasa hivi ligi imeisha. Naangalia opportunity nyingine kwamba hata ukiwaambia watu nimetoka kucheza ligi fulani, wanajua mtu huyu ametoka kucheza ligi kubwa kwa sababu na wewe unaenda ligi kubwa. Kwa hiyo sio kwamba China ndo nitacheza mwanzo hapo muda wote, hapana. China nilienda kama njia ambayo itanirahisishia njia ya kwenda sehemu fulani.
Na wenyeji wako hapo, kuna utofauti wa kucheza Afrika, kucheza Europe, maana umetoka Afrika umeenda Europe na sasa uko Asia pale China. Tofauti gani katika wachezaji wa asili wa maeneo hayo ambao umeiona na ambayo inakupa mabadiliko hasa kwa sasa hivi kuwepo kwako pale China?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu ligi ya Uturuki ni ligi ambayo ilikuwa inatumia nguvu sana.
Tofauti na ambavyo nilikuwa Tanzania. Kwa hiyo ni ligi ambayo inaongeza kitu fulani. Ligi ya China sikuitegemea kama ipo vile, lakini nimeenda, ni ligi ambayo ni watu wana nguvu sana, wana spidi. Kwa hiyo kama huna vitu hivyo, huna nguvu na spidi, utapata kazi. Kwa hiyo lazima uangalie
Spidi ni zaidi kwa China.
sana. Yaani kama mshambuliaji ndio usipokuwa na spidi, unaweza hata ukawa ufungaji wako ni wa mashaka kwa sababu wana nguvu. Kwa hiyo ukitaka kuwazidi wewe lazima uwazidi kitu cha ziada. Kwa hiyo lazima uongeze spidi kidogo. Kwa hiyo ndio
Utofauti wa mazoezi upo vipi na ratiba za China ziko vipi kimazoezi?
hivyo. Tofauti ni kwamba China kuna muda tulikuwa tunafanya mara mbili mazoezi, lakini Uturuki muda mwingi tulikuwa tunafanya mara moja.
Okay.
Mara moja hata pre-season nakumbuka pre-season tu ndo tulifanyaga mara mbili. Lakini mara zote ni mara moja. Lakini China mazoezi ni yale yale, hayabadiliki, ni wanabadilisha tu aina namna, lakini ni yale yale. Ni tofauti tu tunafanya mara mbili, tunaingia hivi.
Mimi najua mkikidimua hapa na kina Msuva na kina nani mna diet yenu. Sasa kwa China unapiga msosi gani hapo? Niambie ukweli.
Kwa kitu nilichopata tabu msimu huu ni chakula China. Chakula ni cha tabu sana. Ni wanakula vyakula vyao ambavyo hata Mwafrika ukitaka uadapti unapata kazi yani mpaka kuzoea ni kazi sana. Ni nchi ambayo wanapika kitofauti sana.
Kwa hiyo umeanza kujifunza Kichina. Maana kama katika swala la chakula hapa inabidi ukijue kwa kukitamka. Unaweza kukutana na vyakula ambavyo vinahusika na konokono, vyura hivi.
Sijajifunza kweli. Sijajifunza, ila chakula ngumu sana.
Ni lugha ngumu kidogo.
Sana, sio kidogo.
Sasa unafanya nini sasa? Unaondoka na chakula kutoka nyumbani?
Hapana. Nilikuwa naangalia tu kuna chakula gani, hichi nakiweza, hichi sikiwezi. Na yani chakula nilichokuwa nakula ni ambacho nakiona nakijua kwamba huu mchele huu wali huu. Lakini vyakula vingine ni kazi sana China.
Kwa hiyo kama kwa sasa hivi yani ambacho pija huwa garagaza unasema hiki hata kama nikikosa napiga itabidi nipige chakula hiki tu.
Kulikuwa na chakula fulani hivi wanakiita wao, sio wanakiita jina gani la China, lakini jina lingine inaitwa nunuzi. Ni kama tambi fulani zimewekwa kwenye zile ukiweka tu maji ya moto unakula, ndio hizo yani mara zote.
Zile noodles zile. Unapiga zile. Sasa hapo si mwili unateteleka hapo. Unapiga nini na zile manyama yao ya bata yale nini?
Hizo hizo tu unaweka tu hapana.
Samaki? Unaogopa nyoka?
Sasa unakuta hivi unaona samaki kumbe sio.
Lakini sasa unaangalia kujifunza lugha yao. Umeona wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao mechi ikiisha lazima wakufuate wafanye interview, lazima.
Interview ni yupo alikuwa mtafsiri mmoja alikuwa ananisaidia, wanaongea lugha yao, anatafsiri kwangu, mimi najibu kwa lugha naye anatafsiria wao. Ndio ilikuwa hivyo.
Lugha ya kibubu. Unajua kuna raha bwana ya kuongea na Opah na unaweza ukamwangalia Opah kwa namna mbili au tatu tofauti, lakini kueleze moja ya vitu ambavyo pia vinaweza vikakufurahisha ukiingia kwenye page ya Opah ni mziki. Hamna mziki ambao utatoka Opah asiwepo nao. Yaani unaweza vipi? Kwa sababu mimi niko hapa hata style sijaishika, wewe nakuona tayari. Mwanzoni nilikuwa namwangalia Feti Dancer. Yaani Feti najua kwamba yeye hakosekani kale, lakini kulikuwa kuna wewe pale Simba kulikuwa kuna binti moja toka Burundi, Joel au Asha, sijui ni mmoja wao hapo.
Ndio ile.
Lakini wewe Opah unapenda sana muziki, sio?
Napenda sana muziki.
Mno.
Napenda kusikiza sana. Kitu ambacho nikikaa tu hivi ndani lazima nisikize muziki, hamna kitu kingine.
Na ni Bongo Flava au nyimbo zote ile?
Mimi nyimbo ninazopenda singeli sana. Bongo Flava sio sana ila singeli.
Kuona na haya manyimbo ya Kinigeria ya sijui Buga sijui nini, umeona yani video zako nyingi sana. Inakuchukua muda gani ku wimbo unatoka kukamata? Maana TikTok uko vizuri.
Hamna, muda mwingine ni kwa sababu unakaa sana ndani.
Yeah.
Huna cha kufanya, sio mtu wa kutoka, kwa hiyo unakuta ukiangalia huku yani unasikiza muziki hivyo yani kwa ndo maana unakaa, lakini sio kwamba ni natumia muda labda kukaa kukalili au kufanya, hapana. Ni kwa sababu nashinda ndani, nashinda kusikiza muziki.
Opah ni mkimya sana, nyie hamwezi mkamjua tu. Kwa mfano kama hapa mpaka mimi kumconvince Opah kuongea naye ni shughuli ndefu, na mpaka akikubali kuongea na wewe ujue ana heshima ya hali ya juu. Na kuna mengi ambayo utaweza kujifunza kwa Opah ambayo ni faida kwa wachezaji, kwamba akiwa katika pre-season kama hapa Tanzania, mazoezi yake ni muda gani, anakula nini, na kwa nini amekuwa sio mtokaji sana katika maeneo tofauti. Amekwambia akiwa katika shughuli yake akifika saa 9 mpaka saa 3 usiku, wakati kwa wachezaji wengine saa 3 ndo kumekucha kisawasawa. Twende katika break, tutarejea. Well, tunamalizia dakika 10 hizi tukiwa katika mahojiano na nahodha wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Opah Clement. Opah, wakati tunaenda katika matangazo nilizungumza hapa jinsi unapenda sana. Kwa nini uko so tofauti sana na wachezaji wengi? Kwa nini wewe unapenda sana kukaa ndani? Yaani mmoja kati ya wachezaji wagumu kujua hata kama amerudi Tanzania ni wewe. Mpaka ugundue posti za aina fulani ndio unajua kwamba upo hapa.
Mimi sio mtu anayependa kutoka sehemu. Napenda mziki ila sio mtu anayependa kutoka sehemu za mziki, kwenda kukaa kwenye makelele, sio sana. Ila kelele napenda nikae ndani peke yangu, nipige kelele mwenyewe na mziki hivyo. Kwa hiyo muda mwingi mimi mtu akitaka kunipata labda uwanjani mazoezini. Kama sio mazoezini nikija Tanzania anione pale Upabaga, lakini sehemu zingine mtu hawezi niona labda huku huku, hapana. Napenda tu kutulia ndani mazoezini.
Wow. Hii tabia nimeiona, niliongea na Mohamed Hussein Tshabalala, ilikuwa ni hivyo hivyo. Naye anapenda sana mziki wa ndani, yani kelele na kupost. Nadhani wewe na Mohamed mnafukuzana. Mna kitu kwenye common, mlikuwa mna compete na Tshabalala.
Hapana. Hapana.
Unajua naye anapenda kuposti nani akiwa anacheza mziki.
Najua kwa sababu ni mchezaji wangu pendwa Tanzania. Yeah.
Wow. Kuna yani kwa nini? Kwa sababu ya kumaintain alichokuwa nacho, nini ambacho kinakuvutia kwa uchezaji kwa Tshabalala
Ananivutia kutokana na miaka yote aliyocheza kwenye mpira bado ame-maintain ile level yake. Kama kuna kuteleza ni kidogo sana lakini anarudi kwa haraka pale pale.
katika level ile ile? Na ukiangalia unadhani siri yake kubwa ndio inayokumotivate wewe kufanya baadhi ya vitu unavyofanya, mazoezi kwa sana pamoja na hiyo.
Yeah, inawezekana hivyo kwa sababu ni mtu mtulivu, anafanya mazoezi, kwa hiyo mazoezi ndo kila kitu kwenye mpira. Huwezi kaa tu ukafanana na mtu anayefanya mazoezi.
Sasa ukikaa hapa, mazoezi yako, ratiba yako iko vipi? Wachezaji wengi sasa hivi nimeona wanaenda kwa trainers personal, yani wanaenda kwa matrainer tofauti tofauti ambao wana sifa za kuweza kubadilisha mwili wa mchezaji. Na wewe unafanya hivyo, na kama unafanya hivyo unafanya muda gani kwa ratiba yako hii ya off season?
Mi nafanya hivyo mara nyingi, gym, naendaga gym moja kule Posta, kuna trainer anatufanyisha. Nikiwa mazoezi ya uwanjani, anatufanyisha kocha Shavi. Tunasikiliza ratiba yake kwa sababu kocha Shavi pia naye ana ratiba, anafundisha Simba B. Kwa hiyo siku ambayo muda mwingi inakuwaga mazoezi ni mchana saa 5, saa 6, saa 7, muda ambao yeye anakuwa tayari ameshatoka kwenye ratiba zake, kwa hiyo ndo tunafanya na sisi mazoezi.
Hapa kuna nafasi tunaangalia timu yetu itakwenda Morocco pia ya wanawake katika michuano mikubwa ambayo ipo huko, lakini unasema kwamba kwenda ni jambo moja, kwenda kushindana ni jambo jingine, na timu ya wanawake ya Tanzania zimekuwa zikiangaliwa sana katika hili.
Jambo lingine.
Unadhani njia sahihi ni ipi kuweza kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinaenda kimekamilika?
Njia sahihi ni mwalimu mwenyewe ndo anajua ni wachezaji gani awaite kwa kipindi hicho, ni nini tutakifanya, lakini pia ni wachezaji kama wachezaji, mwalimu akishakuita unafanya nini ili uende ukafanye vizuri kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo kwa wachezaji na walimu. Mwalimu akishaita mchezaji unajua tayari nimeshaitwa, inatakiwa nifanye nini ili tuende tukafanye vizuri kule.
Uwepo wa mechi za kirafiki na timu kubwa kubwa, kwa maana ya kwamba kama itatokea fursa, unadhani timu ipate training na timu za namna gani, ukiondoa hizi timu za ukanda wa hapa nyumbani Afrika Mashariki, lakini nazungumzia mataifa ya hapa au nje, kama inaweza ikapata training timu hii inaweza ikasaidia vipi?
Mechi za kirafiki zinasaidia kwa sababu unacheza na timu ambazo tofauti kama ulivyosema, tofauti na ukanda wetu, yani unacheza na timu ambazo zina type tofauti, kwa hiyo zitakusaidia sisi kwenda kufanya vizuri kule kutokana umeshacheza na timu za aina nyingi, labda unaweza kucheza na timu zenye speed, unajua nikicheza na timu za speed natakiwa nifanye hivi, wanaotumia nguvu, wanaopiga pasi. Kwa hiyo mechi za kirafiki zinasaidia.
Na hapa tutakuwa na CHAN mwezi wa 4 kwa wanaume, lakini tuko katika maandalizi ya AFCON ambayo itafanyika hapa nchini. Kwako wewe Opah, nini maono yako kwa wachezaji, kaka zako, ndugu zako wengine mko nao age sawa, wengine wadogo, na katika nafasi hii ambayo imekuja hapa kwa michuano hii ya CHAN?
Maoni yangu mimi ni mtu yoyote atayeitwa kwenda kuwakilisha nchi ajue kuna watu wengi amewaacha nyuma, sio kwamba labda yeye anajua kuzidi wale, lakini inawezekana ni bahati yake au kipindi hicho yeye ndo kafanya vizuri. Kwa hiyo atapoitwa pale ajue kuna watu wengi anawawakilisha, apambane kwa nguvu zote ili asaidie nchi kufanya vizuri
Nitaka nimalize hivi hivi. Unapenda sana fashion?
sana sana.
Sana. Kwa sababu kuna nyakati huwa naziangalia. Hapa nikiangalia tu Salim, huwezi ukanielewa kwa kweli ustaz, huwezi ukanielewa, lakini mimi najua ni kiatu gani alichokivaa Opah. Najua suti aliyovaa Opah ni ya namna gani. Nini kilichokuletea mvuto? Kwa sababu kuna wakati wala sitaki kuwa na ficha. Kwa unaenda kuangalia soka ya wanawake, utambui kama kweli ni wanawake. Wakati mwingine wanakuja wengine wamevaa moka. Yani ule muonekano, si nadhani sijakosea, yani kwamba muonekano wao wengi walikuwa wataki kuonekana kuwa na muonekano wa kike zaidi, lakini wewe ni mmoja kati ya wale wachezaji ambao walikuwa toka wakati huo unaangalia, hata kama utavaa fashion, lakini ni fashion ambayo ni ya wanawake. Unaona kuna baggy jeans zako unavaga, Air Force One, sijui nini na nini. Nini ambacho kimekupeleka na kwa nini umekuwa una mavazi ambayo unachagua yanayoendana na wewe kila nyakati?
Nadhani kwa sababu nimetembea sehemu nyingi kwamba Uturuki wapi nimeona wachezaji wa kike wanavaaje. Na hata hilo swali ulilosema ukienda kwa wanawake, nadhani ni kipindi hicho watu walikuwa waangalii sana wachezaji wengine wanafanya nini. Na kutokana na mpira wa tunaocheza watu walikuwa wanaamini wa kiume, labda mtu anaamini akivaa hivi naye ndio itakuwa vizuri. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona mimi watu wengi wanabadilika kutokana na wanaona watu wanavaa nini, mchezaji wa nje amevaa nini, huyu amevaa hivi, amevaa hivi. Kwa hiyo kufuatilia sana kule pia kunasaidia.
Sasa kwa mazingira ambayo unayaona, iwapo uko mbele Mungu amekubariki ukapata binti, utataka afuate nyayo zako kama atakuwa anapenda kucheza mpira
Kama anapenda mpira mimi namwacha kabisa, nampa mazingira mazuri ambayo yatamfanya acheze mpira.
kabisa?
Tofauti na mazingira unaweza kuta labda kusema ni labda niliopitia mimi kwamba hivi, ingawa wazazi walikuwa wanakupa support, unaweza kuta kuna mazingira umepitia magumu. Kwa kama yupo, nampa mazingira mazuri ambayo atamfanya yeye acheze mpira vizuri.
Yeah. Lakini ukija kwenye eneo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana, eneo limekuwa likipigiwa kelele sana ni hasa nafasi ya mwanamke. Wengi wamekuwa wakitamani timu hizi za wanawake ziwe moja kwa moja zikifundishwa na coaches wa kike kama wana uwezo huo. Inaonekana kwenye area nyingi sana, sio hapa nchini Tanzania tu, kumekuwa kuna matatizo. Tumeona mambo ya rushwa za ngono na vitu kama hivyo, yani kwamba wale wanaostahili hawapati nafasi kutokana na hayo. Lakini unadhani hii inaweza ikaepukwa vipi? Kwa sababu ipo, imejitokeza na inaonekana hata kwa bahati pia watoto wa kiume wanapitia hayo kwa wale walimu wao wa awali. Unadhani hii inaweza ikaepukwa vipi, Opah?
Hii kuiepuka sijui inaweza ikaepukwa vipi, lakini kwa watoto wa kike kuwa makocha inawezekana pia, lakini sio wote ambao wana vigezo vya kuwa kocha wa timu fulani. Kama unavyoona hapa Tanzania wapo baadhi, kama sasa hivi Mwalimu Edna, watu wanakuja wanachipukia, ila ni wachache. Na hata wengine hawaamini kupitia hilo. Na yani sijui niiweke kivipi hiyo. Ni ngumu kuiweka sana.
Ni gumu, unalijua ni gumu sana, eh?
Ni ngumu sana kuiweka, nimenishinda niiweke kwa design gani.
Lakini inabidi zile mamlaka zinazohusika ziliangalie kwa
Hapo sana ni mamlaka zinazohusika, inabidi ziangalie, zikemee sana matukio hayo. Kama kuna adhabu inayopatikana, mtu apewe adhabu kali, inawezekana vikapungua.
Opah. Tunaingia 2025. Azam TV imechangia kwa kiasi gani kwako na kwa wengine kuweza kufanya kile ambacho kisingewezekana katika miaka kadhaa iliyopita? Mchango wa Azam TV kwenye soka la wanawake na kwako Opah.
Imechangia kiasi kikubwa sana kwa sababu sisi ligi ya wanawake tulikuwa tunacheza, ila ni ligi ambayo ilikuwa haionyeshi. Kwa hiyo mtu anaweza akasikia bwana huko goli kafunga Opah, ila hata Opah mwenyewe hamjui ni nani. Kwa hiyo Azam TV ilivyokuja kuonesha mechi zetu ni imetusaidia sana, watu wanafahamu kwamba huyu ndo Opah. Na imesaidia sana kukuza ligi ya Tanzania kwa sababu sio Watanzania tu wanaofuatilia hizo mechi, ni watu wa nje. Kwa hiyo inaweza ikasaidia hata pia wachezaji wengi wa kike kutoka ligi ya wanawake kupata timu kupitia Azam TV, kutokana na kuna watu wanaangalia live, hata mawakala, watu wa timu wanaangalia.
Safi sana, nikushukuru sana Opah kwa kuweza kuwa nasi hapa, na naamini kwamba safari yako bado inaendelea, na utuahidi safari hii basi kile utakapokuwa utakuwa unatupa update za kutosha ili tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, na hata pale tunapokupigia pale WhatsApp call, basi tuende nao. Najua China ni tabu sana, lakini tutajaribu hata za kurekodi.
Kweli China watumii WhatsApp, wanatumia WeChat, lakini inawezekana kuwasiliana. Nitakuwa natoa taarifa, ikiwezekana natoa taarifa kuna hichi kuna hichi kinaendelea.
All the best.
Thank you.
Mungu akubariki sana huko unapokwenda, na bila shaka utaendelea kuwa role model wetu katika kile ambacho tunakiamini. Huyo ni OpahClement, mchezaji nahodha wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania anayekipiga kule nchini China, na amekuwa na safari ndefu sana na amemotivate wanawake wengi sana katika soka.
Asante.
Lakini je, safari yake ipo hapo China au tutapata surprise nyingine? Stay tuned kwa 2025 kufahamu mengi kuhusu OpahClement Saga. Twende katika muda ule wa kusema sasa tunaenda mtaani. Kama Opah alivyokuambia kwenda kusikiza loud music, basi unajificha au namna gani vipi, una change channel zako za Azam TV kuweza kuangalia yale yanayoendelea. Shukran sana, tukutane wiki ijayo.